Bwana, ndugu zangu za saizi, mambo vipi? Naamini kila mtu yuko sawa na mko vizuri kabisa. Mi kwanza kabisa nashukuru kwa wote ambao mmetokea hapa, nashukuru kwa muda wenu. Najua ni kazi yenu pia, lakini sio kila mnachokisikia tu mnakuwa mnaenda na nini. So nashukuru sana kwa uwepo wenu leo hapa kuja kunisikiliza nachotaka kusema na kuwafikishia watu wangu habari zaidi. So nawashukuru sana. Na kikubwa zaidi nimewaita hapa kwanza, kuna mengi nitaongea, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kuna wimbo wangu nimeutoa unaitwa Simuachi, ambao nimetoa kama siku 4 hivi. Siku 4 au 3, I don't, 4 3 nadhani hapo. Kwa hiyo huo wimbo nimeutoa na nashukuru Mungu unafanya vizuri, watu wameupenda sana. Kwa hiyo nimewaita hapa kwanza kuwajulisha watu hiyo nyimbo, video yake ni video fulani ambayo naamini watu wengi wataipenda na ni video ambayo itakuwa kidogo ina utofauti tofauti na video ambazo nimevifanya. So hiyo video tutai launch rasmi tarehe 15 ambayo ni Jumapili ijayo pale Kidimbwi. Kwa hiyo ni taarifa ya kwanza nataka mwafikishie watu wangu kwamba video yetu tutaenda ku launch tarehe 15 pale Kidimbwi, na kutakuwa na vitu vingi sana vinaendelea pale, lakini kikubwa tunaenda kuiangalia hiyo video for the first time, na maelekezo zaidi watayapata wakiwa wanaendelea kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii na nini. Kiona nje na mifano nimeiona, kuna vitu vingi nimejifunza kwamba watu wanatamani kuja ile watu walikuwa hawajui. After that watu wengi wameona vitu vingi vizuri. So hicho ni kitu ambacho pia nimejifunza kwenye safari yangu. Na kitu kingine nadhani nishakiongelea pia, kutangaza nchi. Mwisho kabisa naweza nikasema kwa serikali tena kitu ambacho nawaomba, narudi kwenye music, Tanzania Music Awards. Ni kitu kizuri sana kimefanyika kwa sababu muda mrefu wasanii tulikuwa tuna ombi hilo, naomba tulipe tuzo Tanzania Music Awards, kwa wamefanya kitu kizuri sana. Of course tu ndo mwanzo, baada ya muda mrefu sana imeshikiwa serikali kwa mwanzo. Mimi I believe kila kitu kimeenda sawa, hata kama kuna makosa ni madogo madogo sana. Mwanzo wowote kutakuwa na vitu vingi, naamini zinazokuja zinakuwa sawa, lakini sekta nyingine, kwa sababu mimi nikisema ni naongelea hii sekta kwa sababu najiona mimi, japo wasanii wengine wapo ndio wote tunafanya, lakini mimi ndo nimepata nafasi ya kuongea hapa. Mimi naitetea sekta ya R&B, muziki wa R&B. Niliuona katika category mara ya kwanza, lakini baadaye ukaja ukatolewa. Sikujua kwa nini na kitu gani fanya itolewe hiyo category. Lakini mimi naamini kuna vijana wengi mtaani, wengi sana ambao huo muziki wanauimba, na wako wasanii pia kwenye mainstream. Kuna kina Belle 9, kuna kina Steve R&B, kuna kina Ben Pol. Wapo ambao muziki kama huo wanaangaliwa pia na vijana wengine. Mimi na vijana wapo pia wanakuja wanaimba muziki wa R&B. Kwa hiyo ile category kutolewa katika tuzo zile, nadhani kuna vizazi mnakuwa mnaviua, kwa sababu ule ni muziki ambao unajitegemea kabisa. Kuna watu wana dream, kuna mtu anaamini kabisa na mimi naimba huu muziki, na kwa hiyo unapotoa ile inakuwa unaua muziki kabisa. Ni category ambayo naamini ni muhimu na watu wapo. Na R&B hadi wanawake wanaimba R&B, wakina Ruby wanaimba R&B, wakina Maua Sama wanaimba R&B, wakina Sarafina wanaimba R&B. Ni muziki ambao unahitajiwa utetewe, na unajua ni muziki ambao sio kila mtu anaweza kufanya. Tuko watu wachache sana tunafanya huo muziki, na wengine washawahi kusema hata huu muziki unaweza ukafanya pia usilipe wala nini. Mimi naamini ni mfano mmoja ambaye ni msanii ambaye sijawahi kubadilika staili yangu ya kuimba na muziki wangu bado unafanya vizuri, mashabiki wananisupport. Kwa hiyo nafasi yake upo. Kwa serikali waangalie hiyo nafasi sana, maybe kwa next time hicho kipengele kinahitajika sana, sio kwa sababu yangu tu, ila kwa sababu kwa vijana wanaokuja, wasanii wanaorekodi, wasiamini kwamba muziki haupo. Ni muziki unaojitegemea na uko sawa, na ni muziki mzuri sana, kwa sababu unaweza kuweka ama piano, I mean bongo flavor, reggae, sometimes hata una mix wasanii ambao wahusiki kwenye category moja. Kwa hiyo mimi naomba sana hiyo category ingerudi, ingekuwa sawa sana kwa sababu ya vijana mtaani na watu wengine. Lakini all in all ni kitu kizuri, kitu ambacho tunakihitaji, imefanya kazi nzuri. Washindi wote ambao walikuwa wameshinda, mimi naamini walikuwa na deserve, everything was fine. Lakini hiyo sekta mimi lazima niongelee, kwa sababu naamini hata kama leo nimepata nafasi mimi, kama sitaongea mimi labda ningeongea Ben Pol au mtu yoyote. So hicho kipande ningeomba sana wakifikirie na kirudishwe kwenye tuzo. So kikubwa ndio hicho, kama nilivyosema, nimewaita hapa kuwataarifu watu tuna launch video ya Simuachi tarehe 15 Jumapili. Kingine nimekuja kuwa brief kuhusu safari yangu. Kingine umuhimu wa kutangaza nchi yetu kama nilivyosema, very important, kuna faida nyingi sana. Na kingine cha mwisho kabisa ni mambo ya tuzo nilivyosema kwamba kuna category kama hiyo inabidi iangaliwe sana.
Sana sana, kwa sababu ni muhimu. Mimi naamini kuna vijana wengi sana, kuna wakina JUX wengi sana mtaani, kuna wakina, sio naweza kusema ndo mtu maarufu kuliko mtu yoyote. Watu wanaweza kuwa wanamwangalia kuliko mtu, yani mtu yote anaweza kumwangalia kwa kitu anachokifanya. So watu kama wale wa Tanzania wanakuja kuiona kiundani vizuri zaidi kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo kuna fursa nyingi zimeonekana, hata kitu kama hicho pekee kimerahisishia hata mimi kwenye kubargain deals zangu bwana, Tanzania yetu si mnaiona kupitia mama pia. So something that's very nice. So kinakuja kitu kizuri. Ni kweli nimeenda kwenye nini, siwezi kusema ni biashara gani au kitu gani kinakuja, lakini watu wakae tayari, kitu kikubwa sana kinakuja sana sana sana.
Baada ya Uturuki kuna show tena ya nje ya nchi.
Yeah, baada ya Uturuki, by the way, mama nilikuwa nimeenda sehemu nyingi nimesahau. Uturuki pia nilikuwa na show. Nimeenda, it was very nice. Mimi kiukweli sikutegemea. Wakati naenda ndio nilikuwa najua, lakini mwamko ambao ulikuwa ni mkubwa zaidi. Watu wajitokeza kwa wingi sana. Ndugu zetu wa East Africa wengi sana, Kenya, Uganda, Tanzania, Nigeria, Ethiopia. Kuna watu wengi tofauti tofauti. Especially asilimia kubwa, nisiongee uongo, ni Waafrika waliokuja pale. East Africa asilimia kama 60, asilimia 40 ni watu wengine West Africa na wapi. Kwa hiyo show ilienda vizuri. Yeah, kuna mpango, kuna bookings nyingi zimekuja za show tofauti tofauti huu mwaka. Hata before sijaenda hiyo Uturuki ilikuwa tayari bookings zipo. So tutaenda sehemu tofauti tofauti na tutasafiri sana. Kama nilivyosema, albamu yangu hii ni album itakuwa na collabs nyingi sana kuliko album zangu ambapo kuliko album yangu niliyotoa mwanzo, kwa sababu ilikuwa ni sio mtu ambaye anafanyaga collabs mara kwa mara. So shows zinakuja nyingi, vitu vingi vinakuja, mambo mengi mazuri yanakuja kuhusu African Boy, vitu vingi vinakuja. By the way pia kesho kutwa Kidimbwi kuna jambo pia la African Boy pale tutalifanya kwa watu wa fashion pia. Kuna product na sometimes watu wananiuliza, mbona vitu unavyovaaga wewe sometimes hatuvipati? Havipo. Mara nyingi mimi navaga vitu ambavyo navitangulia mimi kuvivaa, baada ya muda ndio vinakuwa vinatoka, yani kwa sababu kama sample. Lakini kuna vitu ambavyo vingi watu walikuwa wanataka kuvitamani, kuvijua, kuviona, ambao hata mimi wengine sijavivaa. Tarehe 15 pale wakija vitu vingi watavijua sana. So mimi naamini tarehe 15 karibuni sana wote. Hamna kiingilio, ni bure. Njoo tuangalie video, njooni tu enjoy. Kutakuwa na performance pale, kutakuwa na surprises pia pale. Maswali ya waandishi mlikuwa mnasema kuhusu your artwork. If you come there you're gonna get a lot of things. Kwa hiyo karibuni wote, na mimi nawapenda, nashukuru kwa support yenu, nashukuru kwa muda wenu, na karibuni sana Jumapili tarehe 15, na asante kwa support yenu. Yeah, African Boy.